Kama bunge na kama kamati wenye wajibu wa kushauri serikali ambao kimsingi ni wawakilishi wa wananchi, tunashauri wananchi wenzetu katika shughuli hizi zinazofanyika ni vyema zikatazama sana pia athari za kimazingira, zikatazama. Kwa hiyo elimu iendelee kutolewa, lakini pia ushauri mbadala utolewe. Kwa mfano kwenye eneo la Zebaki bado hatujafahamu kwa kiasi gani athari za Zebaki zimeweza kuathiri wananchi wetu. Kwa hiyo ni wajibu wako Mheshimiwa Waziri na serikali kwa upande wako kuendelea kutazama na kutafuta pengine mbadala wake, ili kama ni kweli kwamba Zebaki inarithiwa kutoka kizazi kimoja kwenda cha pili na cha tatu, basi tuweze kuwakomboa wananchi wetu hawa. Kwa namna gani tunaweza tukawasaidieni?
Imependeza kuchagua Kahama, maeneo ambayo kuna wachimbaji wadogo, kuja kuangalia utaratibu wa mazingira. Kwa hiyo kamati hii sio kamati ya madini. Kuna kamati ya madini na kamati ya mazingira. Kwa hiyo kamati hii lengo lake kubwa kuja kuangalia maeneo ambao wachimbaji wadogo wanachimba chimba vipi na wanachinjua vipi. Na kikubwa zaidi ya ajenda yao ilikuja kuangalia matumizi ya Zebaki katika uchenjuaji. Kwa hiyo ndio maana msafara huu leo umejilenga katika, lakini ilipendeza waliona kuangalia huo mchakato wa madini yenyewe unakuwaje toka yanapochimbwa mpaka yanapofikia hapa. Kikubwa zaidi, wataalamu wa mazingira watakuja kuwapa elimu mbalimbali za matumizi ya Zebaki na mambo mengine, lakini kubwa zaidi, naomba tulinde mazingira, naomba tutunze mazingira. Lakini sisi tutachukua maelekezo yote yale namna bora ambao wananchi wa Profesa Kishimba waendelee kufanya kazi zao vizuri za kujenga uchumi wa nchi hii. Hili ni kubwa, tutaendelea kulichukua. Mazingira yatalindwa, lakini utaratibu gani ufanyike kuhakikisha mwananchi aendelee na kazi yake vizuri zaidi.